Nashangaa bana. Naomba tu mnisaidie nitoke hapa tafadhali.
Aki nahisi uchungu, tusaidieni kwanza.
Unasemaje Shiro?
Nahisi uchungu, tusaidieni.
Daktari. Leo wanangu nguvu, wanangu bado wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, daktari mwenyewe leo amenipigia simu akaniambia Lamonike, ndio na hivyo natoka sehemu fulani, njoo tukutane na kuna mambo ambayo nafaa kukuambia. So mimi baada instead ya kupoteza muda mwingi zaidi, daktari ni vizuri azungumze yenyewe yaliyo moyoni mwake na ni kitu gani ambacho labda kimefanya tumefika hapa. Na akaniambia mambo hataki watu wengi sana waweze kuyaona ovyo ovyo, ndio maana hata by the way tunashutia hapa ndani. Nilimwambia tushutie pale, akasema yeye ana sababu zake because ametoka sehemu fulani, yeye mwenyewe atatuelezea.
Habari ya sahii.
Salama sana daktari, pole kwa kutokusalimia.
Ya ina tatizo. Vijana najua mnapenda kupoteza poteza memory kidogo, lakini sisi ni wazee lazima tuko punctual kidogo.
Asante.
Nimekuwa airport.
Yes, daktari.
Nimekuwa airport, nimetoka Nigeria.
Wow.
Kuna kazi ambayo niliitiwa ya emergency sana, na ilibidi mtu ambaye aliniitia kazi akanilipia private jet ili nifike kwa haraka na kurudi kwa haraka, sababu singekaa huko sana, sababu kuna kazi ambazo pia nahitaji kufanya sehemu hii. Na nimefika airport asubuhi na nikasema kuna jambo ambalo nimeweza kulifanya, na ndio maana nikakupigia simu nikakwambia nataka tukutane tuende sehemu fulani ili uone jambo ambalo nimekuambia kuja ulione. Huyu kijana ambaye anajiita Kevo, anaitwa Kevin, ni mtu ambaye amekuwa na kiburi kuanzia mwanzo mpaka sema amefika, na nikasema mimi nitaendelea kumpatia adhabu ya daktari ili aweze kurekebisha vitu za wenyewe, na pia watu ambao wana tabia kama zake waweze kurekebika kwa njia moja ama nyingine, na bado naendelea kumpatia adhabu zingine hapa na pale, hata zisizokuwa na sababu, ili aweze kurekebika na wale ambao wana tabia kama yake waweze kurekebika zaidi. Kwa hivyo tuko sehemu hii na yuko mbali, kuliko kupoteza muda mwingi, naweza enda pale niwaonyeshe, ndio tuweze kujua kwa nini nimekuja sehemu hii.
So tunaweza enda? Oh, ni hapa? Daktari, daktari.
Ingia mwenyewe, ingia mwenyewe ujione, ingia.
Wow. Sijaona vizuri. Let me assume sijaona vizuri. Kevo? Kevo?
Yes, Lamo.
Ni vipi? Vipi vipi mambo jelele?
Mambo si yelele.
Tusaidieni.
Ni wewe unaitwa nani?
Tusaidieni. Mimi naitwa Shiro.
Shiro. Unafanya nini hapa?
Tumekwama, tusaidieni.
Hala? Ukweli hivi ni kweli? Mimi nataka confirm kabisa.
Lamo, naomba tu tutoe hapa tafadhali.
Iko ndani? Hebu nione kama iko ndani. Hebu nataka kuona kama iko ndani. Wa? Yaani hamjavaa nguo kabisa. Hamjavaa nguo, cameraman. Hawajavaa nguo hawa.
Hey, Lamo, tunaumia bana.
Ama nifunue yote. Nifunue yote. Nifunue yote.
Hapana, usiwatoe, usiwatoe yote.
Usitoe.
Nifunue.
Unajua tuko kwa kamera, tuko kwa kamera kwa hivyo.
Usitoe tafadhali, usitoe Lamo.
Usituaibishe hivyo.
Usiwatoe, usiwatoe. Kitu ya maana ni ushawaona.
Wacha nione vizuri. Yaani hawa watu wako wamewekea ndani, wamewekeana ndani.
Funua huko juu yote.
Yote?
Wafunue huko juu tuone.
Travi unasema
Sura na nataka kuona sura hiyo mtu ni nani.
Tusaidieni.
mnakulana na vest, mnakulana na vest.
Aki Lamo, tunaumia.
Tusaidieni.
Tunaumia.
Mnakulana na vest.
Tunaumia. Tusaidie tafadhali.
Kevo.
Daktari, tusaidie.
Kevo tena umepatikana huku bwana. Kevo wewe uko na shida gani bwana? What's wrong with you?
Hadi mimi nashangaa bana. Naomba tu mnisaidie nitoke hapa tafadhali.
Aki nahisi uchungu, tusaidieni kwanza.
Unasemaje Shiro?
Nahisi uchungu, tusaidieni.
Daktari.
Sasa kwa ufupi tu, sababu kuna kazi ambazo pia zimeningoja na nahitaji kwenda kufanya moja mbili,
Yaani wako na nguo mpaka hapa.
na nahitaji kwenda kufanya moja mbili pale. Kwa hivyo Kevo ni mtu ambaye amekuwa na kiburi sana ya kupitiliza. Amekuwa na kiburi ya kupitiliza, ndio maana leo amepatikana na mke wenyewe.
Huyu ni mke wenyewe. Ngoja kwanza. So Shiro, wewe umeolewa?
Mbona unajifunika? Mbona unajifunika?
Naomba msinichukue.
Mbona unajifunika?
Msinichukue na kamera tafadhali.
Aki Lamo, Lamo nisaidie nitoke hapa tafadhali.
Naomba.
Kutoka sio tatizo bro, lakini mbona unapenda wanawake wa watu hivyo?
Huyu Shiro hakuniambia yeye ako na bwana, hakuniambia.
Uliacha Stella na mtoto alafu unakuja hapa kuninio. Hebu usijifunue vizuri nyinyi watu.
Oh, msitufunue kinaomba msitufunue.
Aki tafadhali, tafadhali Lamo, Lamo,
Zai, msitufunue. Tusaidieni tu alafu tutaongea baadaye.
Lamo, Lamo. Tafadhali naomba uongee daktari anitoe tafadhali.
Unajifunika mbona hamtaki kuonekana?
Tunaomba
Kuonekana si shida Lamo. Mimi naomba tu mtoe hapa.
Daktari. Daktari.
mtusaidie kwanza.
Eh?
Tusaidieni kwanza.
Iko imekwama kabisa nani?
Imekwama.
Jamani. Jamani, daktari anasema imekwama na hiyo sauti nzuri anazungumza nayo imekwama.
Unajua hawa watu wote wawili wako na makosa. Lakini mtu mmoja nimepatia adhabu kwa kilazima ni Kevo. Huyu imempata sababu hakuwa apatikane kwa shida, lakini kwa sababu ya Kevo imebidi.
Na yeye mwenyewe mbona ana daktari huyu mwenyewe ana wife, ana husband lakini bado ana cheat. Do you think anafanya kitu kizuri daktari?
Sasa hiyo ni adhabu yote naenda kwa pande mbili, lakini mtu mwenye anafaa apate adhabu zaidi ni huyu Kevo ambayo
Hebu nione kabisa kama hawajavaa nguo hao.
Daktari naomba
Wanavaa wanakulana hadi na socks jamani daktari.
Kevo,
daktari naomba unisaidie. Naomba tu nitoe hapa. Ukinitoa hapa sitarudia tena.
uko tayari kurekebika au bado?
Mimi niko ready. Nitaacha hii tabia.
Utaacha tabia gani?
Hii tabia ya kuendana na wanawake wenyewe nitaacha.
Uko na uhakika utaacha?
Sasa shida ni moja, hawaniambii kama wameoleka.
Sikia hiyo story jamani.
Kevo ana mke. Wewe kwa nini una mke na watoto lakini bado unafuata na mabibi za wenyewe?
Hata mimi nashindwa, sijui kama nimerogwa nini. Yaani mimi nashangaa.
Kuroga, hiyo ni kiburi ya kuzaliwa nayo.
Daktari, hiyo ni kiburi ya kuzaliwa nayo kabisa.
Hiyo ni kiburi ya kuzaliwa nayo.
Si kiburi, si kiburi. Kiburi niliacha.
Uko sure uliacha kiburi?
Naomba tu mnisaidie tafadhali.
Kiburi ya kuzaliwa.
Naomba mnisaidie nitoke hapa. Nikitoka hapa sitairudia tena.
Ili kuendelea kuwapatia adhabu zaidi wote wawili. Kwa leo sitawachanisha. Nitawachanisha hivyo.
Haki daktari, tusaidie.
Eh?
Tusaidie daktari tafadhali.
Huyu anaongea, nataka kuona huyu mwanamke anaongea anakaa aje.
Hapana, woi, msinichukue bwanangu ataniua.
Bwanako atakuwa.
Ai, msinishike naomba.
So Kevo unasema huyu ujibu huyu mwanamke kama ameoa kabisa.
Mimi si hakuniambia. Nimesikia saa hii akisema.
Uko sure hakukwambia? Haya nikuulize nani Shiro, wewe unamjua huyu mwanamume?
Namjua.
Unamjua vizuri?
Namjua.
Ndiye mbona yeye anasema hakujui? Kevo, what's not happening? Mbona unasema umjue?
Sasa unajua mimi namjua lakini naomba tu mnitoe hapa tafadhali.
Unamjua lakini what? Mbona ulikuwa unasema eti umjui kabisa?
Naomba mnitoe Lamo, naomba mnitoe hapa. Ongea na daktari anitoe. Sita
Daktari, una mpango gani?
Huyu kijana nimemsamehe mara mingi. Si mara ya kwanza kumsamea. Nimemsamehe mara mingi, lakini kwa leo ataniwia radhi. Kwa leo ataniwia radhi. Nataka niwapatie adhabu ya kutosha mpaka ile siku ataona amerekebika, kama ile masaa namba yako ako nayo, akikuwa tayari kama unaona sasa
lakini naomba tu msituache hapa tafadhali.
Haya, bwanako ako wapi wewe Shiro?
Alienda safari.
Alienda safari? Kitawaramba. Tunaweza mpigia simu akuje hapa atuone.
Hapana, haki, hapana.
Sasa mkifanya hivyo Lamo, mtakuwa mtusaidie kweli.
Hapana.
Mkifanya hivyo kwa sababu ukipigia kuja hapa tupate hivi surely.
Unajua mimi nataka kuona daktari kama iko ndani. Na si tunakukosea heshima lakini ni vizuri ni confirm.
hamna tatizo, uko na uhuru, hamna tatizo, hamna tatizo, wewe kwa angalia.
Ni confirm. Hawajavaa nguo hawa. Na si ati nafuraha kuona watu ambao hawajavaa nguo lakini mimi nahisi vibaya because unajua hakuna kitu wanafanya ujinga kama huo wakati hawajavaa nguo kabisa. Cameraman, unaona hawajavaa nguo?
Wanaficha.
Hawajavaa, si unaona hawajavaa?
Hataki kuonekana.
Hawajavaa, mulika hapa cameraman. Hawajavaa nguo hapa. Ni kweli imekwama serious?
Lamo, sasa hiyo si ni heshima ndogo walai.
Eh?
Aki tafadhali usifanye hivyo.
Heshima ndogo ukija kule wanawake wa watu. Heshima ndogo ni wewe brother.
Nimekubali ni heshima ndogo.
Na huyu na nani anajificha?
Msinifunue haki, naomba, naomba tu.
Eh?
Naomba tu msinifunue.
Unaona vile amemshika vizuri? Eh, jamani. Anajua mahaba. Weka mkono sehemu ulikuwa umeiweka, usiogope kuweka mkono sehemu ulikuwa umeweka, maana mapenzi ni yenyu, lakini mimi nahitaji kujua huyu mwanaume. I want to know the real man ambaye mali yake inaliwa hivi. Jamani, daktari. Unaona tufanyaje daktari?
Sasa
Uwatoanishe, tutafute huyo jamaa wake ama
mi nataka kabla niwatoanyishe, nataka bwanake akuje.
Okay.
Na nafikiri hata ni mtu mnamfahamu, sababu mi nishajua ni nani ambayo nishajua ni
Ni mtu namfahamu daktari. Sasa hata wewe ushaanza kuacha kuwa serious. Daktari, be serious for once. Unajua pia be serious. Nakuaminia, lakini sasa ukianza kusema ni mtu namfahamu pia ina sound funny.
najua unamfahamu, lakini huwezi jua ni nani, lakini ile siku utamuona utajua kumbe ni mtu ambaye unamtambua,
Daktari, you know daktari, you make it funny and interesting at the same time. So are you for real kuwa ni mtu ambaye namjua?
ni mtu ambaye unamjua vizuri sana, lakini kwa leo sitamtaja.
Kweli? Eh?
Tutoe hapa tafadhali.
Ati?
Ongea na daktari tutoe hapa.
Ah, bro, lazima Shiro alete huyo mwanaume wake. Shiro, mwanaume wako.
Sasa
Hapana.
Eh?
tutamngoja mpaka lini?
Haki hapana, tusaidie tu.
Mbona unakataa?
Ataniua.
Atakuwa.
Atatuua sisi wote wawili.
We.
Kwa hivyo, salamu alaikum.
Yes, daktari.
Nafikiri kwamba kitu ambacho nilikuwa nataka kuconfirm umeconfirm. Kwa hivyo mi naomba nikimbie kwa nyumba kwanza nipate kurefresh mwili kidogo.
Sasa nikuulize daktari, kurefresh si tatizo. So what if mwanaume akirudi, tusubiri ama utatupigia simu maana utajua time atakuwa anarudi?
Mimi nikishajua masaa atafika hapa ama akikuja, si nyinyi mko hapa, akifika mnipigie simu.
Sawa daktari.
Saa mna tatizo, wacha waendelee kupata adhabu yake. Wakuwa tayari kurekebika.
Inakuwa naona wanarusha rusha miguu, wanajaribu kuitoanisha lakini ni kama itoki.
Siwezi katoka kama sijafanya mambo yangu pale, na wanaweza kaa hata wiki mzima pale.
Hawatakufa daktari.
Kukufa na hawezi ukakufa. Siwezi nikaruhusu. So, nataka tu wapate adhabu, ndio wakati mwingine ujue kwamba kufanya vitu ambavyo sivyo si havistahili. Kwa hivyo Lamonike, mimi naomba niweze kuwaacha. Huyo kijana akikuja, Bwana Shiro, namba yangu mko nayo, mtanipigia simu, hamna tatizo. Sawa sawa.
Sawa daktari. Hata sisi pia ni vizuri tuende, lakini pia tuko karibu karibu tuone vile mambo itakuwa. Kevo, unasemaje?
Sasa mmeamua kutuacha tu hivi wallahi.
Haina otherwise bro. Sasa unajua upuzi ni wewe.
Sasa
Unajua mimi siwezi kutetea brother. Unajua vitu ambavyo unafanya pia wewe ndio vitu unafanya vibaya zaidi. Daktari mwenyewe hata ameenda, ametuacha huku. Unaona sasa, unajua Shiro, hata sijamuona vizuri sura. Na unakaa beautiful sana wewe, lakini vitu gani unakulana wanawake wanaume wenyewe vipi hata wewe? Surely.
Nimeshashikwa na aibu, niwache tafadhali.
Eh?
Niwache tu. Kama hamwezi nisaidia niwache.
Ukisema tukuache unafikiri tunakubembeleza. Unajua mimi I'm not such a bad person, but sometimes inabidi yani unakaa vile unavyotaka because mimi nimesaidia watu wengi. Kevo mwenyewe hataki kusaidika, unaelewa? Kevo ni mtu ambaye ana kiburi. Kevo ni mtu ambaye hata ukizungumza naye kabisa vizuri ni mtu ambaye yani hawezi kuelewa. Leo anasema ako vizuri, mara sasa hivi ona ashaanza kuendana na wanawake wa watu jamani. Na daktari amesema kuwa ni mtu ambaye namjua. Kwa kweli mimi sijui ni nani, but I'm really eager to know who is this person. You get my point? So hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kimenishangaza kwa kweli. Na mimi there is no way naweza kusaidia because daktari hayuko hapa, unaelewa? So bila hapa, so I have nothing to do for now. Let me just say bye bye. Cameraman, tuende bana. By the way, nyuma kama mtumbari kabisa, ngizungumza mtumbari Travi Kabuk maze. Fika kwenye Instagram, Twitter, TikTok, follow, mambo iwe ni yelele. Unaona vile miguu inarusha rusha hapa tu. Mambo ni yelele, mambo ni yelele. Hapa kwao mambo si yelele, lakini kwangu mambo ni yelele. Bye bye till next time. Acha ni subiri subiri tuone vile itakuwa. For now, let me just say bye bye till next time. Mambo si yelele bana, mambo ni moto.